Pindi klabu ya Arsenal ikiwa mchezoni, Bwana Osama bin Laden alifurahi sana kwa muda wote, hasa pale timu yake ya Arsenal inapopata ushindi.
فها هي أمريكا قد أصابها الله سبحانه وتعالى في مقتل من مقاتلها، فدمر أعظم مبانيها، فلله الحمد والمنة.
Osama bin Laden alizaliwa tarehe 10 Machi mwaka 1957 mjini Riyadh katika ardhi ya Saudi Arabia. Ni mtoto wa 17 kati ya watoto 52 wa bilionea Mohammed bin Awad bin Laden. Baba yake alikuwa tajiri mkubwa katika nchi ya Saudi Arabia mwenye asili ya Yemen aliyehamia nchini humo. Kaka na dada zake Osama walipata elimu zao katika ardhi za Magharibi na baada ya kumaliza walirudi kufanya kazi katika kampuni ya baba yao, lakini Osama bin Laden alisoma karibu na nyumbani na alipofika umri wa miaka 17 alimuoa binti Najwa Ghanem huko Latakia nchini Syria. Na kama ilivyokuwa kawaida ya vijana wengi wa Kisaudia, Osama alijiunga na kikundi cha Islamic Muslim Brotherhood. Majina yake kamili ni Osama bin Mohammed bin Awad bin Laden. Baba yake alimtariki mama yake mapema baada ya Osama kuzaliwa. Osama alikuzwa na kulelewa katika madhehebu ya Kiislamu ya Sunni. Osama bin Laden alipata shahada yake ya uchumi na biashara katika chuo kikuu cha Mfalme Abu Aziz mwaka 1979, huku vyanzo vingine vikidai kuwa Osama aliwahi kusoma shahada ya kwanza ya uhandisi na ujenzi. Vyanzo vingine vinadai kuwa Osama alikatisha masomo yake ya chuo kikuu akiwa mwaka wa tatu. Waliosoma naye wanamtaja kuwa ni mtu aliyekuwa anajituma sana katika kazi zake na asiyekata tamaa. Alivyokuwa chuo kikuu alipendelea sana masomo ya dini na aliutumia muda mwingi kutafsiri Qur'an na kufanya jihadi, na alipenda sana kufanya kazi za kujitolea ikiwemo kusaidia maskini. Pia alikuwa ni mpenzi mkubwa wa uandishi wa mashairi na msomaji wa mashairi pia. Pia alikuwa ni mpenzi na mfuatiliaji mkubwa wa kazi za Field Marshal Bernard Montgomery na Charles de Gaulle. Osama alikuwa ni mpenzi mkubwa wa michezo, hasa alipenda sana kucheza mchezo wa soka. Katika mchezo wa soka, Osama bin Laden alikuwa akipenda sana kucheza nafasi za kati. Alikuwa ni kiungo mshambuliaji wa kati na alikuwa ni shabiki mkubwa tena kindakindaki lia lia wa timu ya Arsenal kutokea huko nchini Uingereza. Kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo, alipofikisha umri wa miaka 17 aliingia kwenye ndoa, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1974. Alidumu na huyo mke wake wa kwanza hadi mwanzoni mwa miaka ya 2000 ndipo alipomtariki. Wake wengine wa Osama bin Laden ni Hadija Sharif aliyemuoa mwaka 1983 na kumtariki mwaka 1990, ni Khairia Sabar aliyemuoa mwaka 1985 na Sihami Sabar aliyemuoa mwaka 1987, na mwingine ni Amar Arsadal aliyemuoa mwaka 2000. Osama anakadiriwa kuwa na watoto kati ya 20 mpaka 26. Watu wa karibu wa Osama bin Laden ikiwemo walinzi wake wanamuelezea Osama ni kama baba bora wa familia yake. Aliipenda sana na alipenda kuwa mfano wa kuigwa kwa wanaye na familia yake nzima. Hakupenda mchezo na ujinga kwa wanaye. Alipenda kuichukua familia yake na kutoka naye kwenda jangwani na hufanya huko mazoezi ya kulenga shabaha pamoja na kufurahi zaidi. Baada ya kumaliza, Wengine walisema ameacha chuo. Mwaka 1979 Osama alienda Pakistani kujiunga na Abdullah Azzam, mhubiri wa Kiislamu aliyekuwa akimhusudu sana tokea akiwa mdogo, na wakati akiwa chuoni alipendelea sana kumfuatilia. Na hapa ndipo ilipokuwa nafasi kubwa ya kwenda kwa Bwana Azzam ili aweze kujiunga naye. Mhubiri huyu aliyekuwa ni muumini mkubwa wa jihadi na aliyeamini nchi za Kiislamu zapaswa kuwa dola moja linaloendeshwa kwa sheria na misingi ya kidini. Mwaka 1979 majeshi ya Kisoviet kutokea Urusi yalivamia ardhi ya nchi ya Afghanistan, na huo ndio uliokuwa mwanzo wa Osama bin Laden kuonesha msimamo wake juu ya imani yake kwa watu waliokuwa wananyanyasika na mauaji ya kijeshi hayo kutoka kwa jeshi la Kisoviet nchini Urusi. Osama akiwa nchini Pakistani, yeye na Abdullah Yusuf Aziz waliendesha kampeni kabambe za kuwasaidia watu wa Kiafghanistan, ikiwemo michango ya fedha, silaha, vyakula. Pia waliwakusanya vijana kwa ajili ya kuwafundisha kupigana vita. Osama bin Laden alitumia sehemu kubwa ya utajiri wake kuwasaidia vijana wa Mujahideen waliokuwa mstari wa mbele kupigana na jeshi la wavamizi. Aliweza kuhamasisha vijana wengi kutoka katika mataifa yote ya Uarabuni kujiunga na kikundi cha Mujahideen ili kuweza kuyaondoa majeshi ya Urusi kwenye ardhi yao. Katika uhamasishaji huo alitengeneza makambi ya mafunzo kwa ajili yao. Pia ifahamike kuwa kwa muda wote huo Marekani na Saudi Arabia zilikuwa zinatoa misaada yote ya kijeshi, kifedha, vyakula kwa ajili ya vijana wote waliokuwa wanafundishwa kwa ajili ya vita. Nchi ya Pakistan ilichukua maamuzi ya kuwapa mafunzo ya kijeshi vijana hao na wengine waliokuwa wakifundishwa na kambi za Osama bin Laden akisaidiana na mwalimu wake Abdullahi Yusuf Azam. Lakini kwa kiasi kikubwa kupokea msaada wa fedha kutoka Saudi Arabia na Marekani pamoja na kutumia utajiri wake pia. Naomba ifahamike kuwa Osama bin Laden na utajiri wake unaokadiriwa kuwa kati ya dolari milioni za Kimarekani 25 mpaka 30 kwa miaka hiyo ya mwanzo wa miaka 1980 ni urithi aliyoupata kutoka kwa baba yake mzazi. Baada ya kutembea na kuonana na wakimbizi pamoja na waathirika wa vita hivyo vilivyokuwa vimeletwa na majeshi kutoka katika nchi ya Urusi, yani jeshi la Kisoviet, Osama alirudi nyumbani, yani nchini Saudi Arabia, ili kuhamasisha mchango mkubwa pamoja na kuhamasisha vijana wa Kiarabu waliokuwa tayari kwenda Afghanistan kuipigania ardhi yao. Alifanikiwa kuwarubuni waliokuwa wafanyakazi wa kampuni ya baba yake wenye asili ya Pakistan na Afghanistan na kuondoka nao hadi Peshawar, jimbo hili lililopo katika nchi ya Pakistan yalipokuwa makao makuu yake kipindi hiko.